Fanikiwa kupitia part ya HTML. So part inayofuata au naweza kusema kwamba kipengele kinachofuata ni CSS. Watu wengi huwa wanakwama kwenye upande wa CSS. So CSS inatumika kwa ajili ya kustyle. So tunaweza tukawa tumetengeneza web yetu, ila tunasema kwamba inakuwa kama ipo uchi, ila ukistyle kwamba ni kama jumba likiwa pagari, ukilistyle ni kama umepaka rangi, inakuwa lina muonekano fulani mzuri. So kwenye upande wa CSS ndo tunaanza safari yetu, ambapo CSS inatumika kwa ajili ya kustyle. So tutatumia hichi kitabu hapa, kuna maelekezo mengi. So kwenye history hapo tunaachana nayo. So na sasa kwa mfano hapa na page yangu ya HTML, sorry, na page yangu ya HTML. So tunasema tuseme hii, tuseme part 1, sorry, part 1. Then kwenye part 1 nasema nakuwa na page inaita index.html. So kwenye index.html, so naweza nikasema tunasema CSS, labda nasema chapter 1. So kwenye upande wa CSS kuna namna kama tatu za kuilink na CSS, kwamba nataka namna gani naweza nikailink CSS file kwenye HTML. So njia ya kwanza tunatumia link tag. Nasema the link tag is used to include a CSS file. This is provided. So kwenye link tag tuna include kwenye header, kwenye heading ya kwenye nini ya kwenye HTML yako. So nitakuja hapa nitaandika link. So nikiandika link itakuja na nilia hii ya CSS. So nikiclick hapa nakuta imeandika kwamba relationship yake ni style nini, style sheet, ambapo then imelink na file la CSS. So kwa mfano hapa sina file la CSS, so naweza nika binya nika hold command ya control, then nika hover hapa, then nika click. Nikiclick atanambia unable to open style.css, the editor could not be opened. So naweza nika create. So hapa nakuwa nime create moja kwa moja file langu la CSS. So hiyo ni njia ya kwanza ya kulink CSS, ambapo ninaweza nikasema so hapa nikaadi baadhi ya taarifa, nikasema div, nikaandika labda nikasema learning nini, learning CSS, then hapa nikaja hapa ili kuhakikisha kwamba then nika open na live server tuone. So niki open kwenye live server inakuwa hivi. So kwa ajili ya kutest na CSS nitasema body, nitasema background. So usiconcentrate kwa size na demonstrate tu kwamba jinsi ya kuilink CSS file na kwenye HTML file. Nisema background color, nikasema labda F3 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 F3. So nakuwa na rangi. So nikija kwa huku nakuta rangi sio nini, sio ile, au naweza nika demonstrate vizuri, nikaja hapa nikasema rangi labda, au nikasema naichukua rangi, au nikaweka tu black, let us say niweke black. So nikinanilia huku nakutana na black color, ndo inakuwa background color. So ndo namna ya kwanza ya kuilink CSS kwenye file la kwenye nini, kwenye HTML file kwa kutumia link tag. Namna nyingine ya pili tunatumia style, ambapo style inakuwa kwenye heading. So instead ya kuweka hii link hapa, natumia tag inaitwa nini, inaitwa style, ambapo kwenye style naweza nikasema, so nikisave hapa nikaja kwenye website yangu nakuta rangi imekuja kwenye default. So nika let us say nikaicopy ya CSS huku, then nikaja nikaiweka hapa, au nikaandika body ndio, then nikasema background color labda nikasema black. So nikisema background color sasa na black, so nikija huku nakuta tayari background color imechange. So kuna njia ya kwanza. So tunaweza nikasema nika take notes hapa, nikasema njia ya kwanza tunasema using link tag, njia ya kwanza. Njia ya pili tunasema using style nini, style tag, hiyo njia ya pili. So njia ya tatu ni ipi? Njia ya tatu tunatumia inline CSS. So inline CSS inafanyaje kazi? So naweza nikaitoa hii, maanake nimesha demonstrate.
Then nikaitoa hii hapa, nikaja nikafanyaje, nikasema natumia inline CSS, nikasema style, then nikasema hii kuna property ya color, nasema color labda iwe nini, labda tuseme color iwe ya blue. Tunafanyaje hivi? Tunafanya ili kwa ajili ya ku demonstrate. So nikija huku nika refresh nakuta color ya nani ya element yangu ni rangi ya nini? Ya blue. So njia tatu. So njia ya kwanza tunatumia link tag, njia ya pili tunatumia style tag, na njia ya tatu tunatumia inline nini? Sorry. Njia ya tatu tunatumia inline nini? Tunatumia inline nini? Inline style. So tunakuwa tuna njia hizo tatu, ambapo hii tunasema njia ya kwanza, hii tunasema njia ya pili, na hapa tunasema njia ya tatu. So tunakuwa tuna vitu hivi hapo vingapi? Vitatu. So baada ya kufanikiwa hapo, kitu kinachofuata kwenye upande wa CSS kuna kitu kinaitwa selectors. So ili kama na target element fulani ili niweze kuichange color au nibadilishe rangi, tunatumia selectors. So kwenye upande wa selectors kuna selectors za aina mbalimbali, ambapo leo tutaanza na tunasema tunaanza na basic selector. So basic selector ni nini? Anasema kwamba basic selector suppose that we have the p tag, p ambayo ni paragraph element on the page, and you want to display the words into it using the yellow color. So kwenye tunaweza sema kwenye basics tuna deal tu na tunasema labda niseme hapa tuseme nasema normal tags, ambapo tunaweza nikasema kwamba nahitaji paragraph au nahitaji heading 1 au nahitaji target heading 2, labda naitarget pia labda span. So vinafanyaje kazi hivi vyote? So nikija huku tunasema hivi kwamba let us say nakuwa na hapa natengeneza login page. So nikasema div, ndio hivyo, ambapo div nasema kwenye login page hapa nataka natengeneza form, ambapo kwenye form nakuwa na headings, ndio hivyo, heading 2, ndio hivyo, nasema login au naweza nikasema welcome nini back, welcome nini, welcome back. Then baada ya welcome back naweka kitu gani? Kitu cha kwanza ambacho nakiweka kwenye welcome back, naweza nikasema hii itakuwa ni labda nikasema paragraphs, ndio hivyo, labda nasema paragraph hii kwa ajili ya email. Then hapa kunakuwa kuna input type ya nini, nasema input type ya email, then na place order nasema enter nini email. So nikiandika enter email, so nikija huku, sorry, nikija huku nika refresh nakutana na hii hapa. So let us say nataka hii email labda iwe kwenye rangi ya blue, sio hivyo? So nikisema iwe kwenye rangi ya blue nitakuja maana, so kuanzia size na kuendelea nitatumia link tag kwa ajili ya kulink file zetu za CSS. So utakuja hapo, kila kitu tumelink sawa. Tukija utakuta black hapo, hapa nitaichange. So hapa tutaanza tunasema basic nini selector. So kwenye basic selector kitu cha kwanza nataka ni target nini paragraph. So paragraph, then nitasema color, nasema blue. So sorry, blue. So nikija huku ananiambia kwamba the simple rule is that, so kwenye tunavyo tag nini basic selector anasema you can target using the app. So sisi kwa upande wetu tumeitarget paragraph. So kwenye kuitarget paragraph unaanza format yake unakuwa unaanza na element husika au tag husika, then inafuatiwa na curly braces hapa, afu hapa kunakuwa kuna key value, ndio hivyo, key na value, ambapo sasa sisi kwa mfano kwenye upande wetu tuna change text. Text key yake inakuwa ni color na value inakuwa ni blue. So that's all. Then kitu kingine anasema every hapa is, so kuna maelezo mengi tu. So kuna namna nyingine ya kwenye basic selector, labda kwa mfano element ambayo ina class. So element ambayo ina class, so let us say kwenye hapa kwenye form nikasema class, nikasema form, ambapo kwenye form hapa nataka iwe ina rangi fulani kama ya blue ya kupotea. So tunapo target class tunaanza tunatumia dot, pamoja na name ya jina la class, ambapo tunasema hivi background color, labda tunasema background color ya form iwe blue. So tunakuwa tuna key pamoja na value kwenye kuitarget class. So nikija huku nakutana na hichi hapa kitu. So ila inaumiza macho, naweza nikasema kwenye blue hapa nikaja nikaichange labda ikawa usawa huu hapa. So nikija huku inakuwa saizi angalau. So tunakuwa tumeitarget nini? Tumeitarget nini? Form kama nini? Kwa kutumia class. So tunasema hapa, nitasema pia kwenye kuitarget nini? Class. So kuna kitu kingine ukiachana na kuitarget class, kuna namna ya kuitarget ID identity. So kwenye ID hapa naweza nikasema kitu gani? So niangalie kitu ambacho hatujakistyle. Tunasema ID, labda tunataka maneno haya yawe meupe, hii welcome back. So kwenye hii welcome back nitaandika ID, then nitasema hivi labda heading, nasema form heading, ndio hivyo, form nini, form heading, then nitaicopy maana hii si ID. So kwenye upande wa ID hautumii dot, unatumia alama ya hash, then nitafuatiwa na nandia jina la ID, then curly braces nitasema hivi color ID, color yake rangi yake iwe white. So nikija huku nakutana na color ya ID imekuwa rangi ya nini? Rangi ya nyeupe. So that's all kwenye upande wa ID pamoja na class. So kuna namna nyingine tunaweza tukafanyaje, tuka combine operators. So tunasema combining nini? Combining operators. So kwenye combining operator anasema kwamba so far we have seen how to target an element, class and ID. Let us to introduce. Anasema hivi targeting an element with class or ID. Anasema hivi you can target specific element that has a class or ID attached. Si ndio hivyo? ID attached. So unaweza kusema na target element husika. Kwa mfano hapa yeye ana target element ya paragraph ambayo yenye class ya nini? Ya dog. So kunakuwa kuna jina la tag then dot kwa ajili ya kuaccess class name. So tunafanyaje kitu kama hicho? So kwa mfano kwa upande wa hapa naweza nikasema na add element nyingine hapa, element nyingine ambayo itakuwa kwa ajili ya email. So nitakuja hapa tuiweke hii hapa ndani ya div iwe ina separate kila element. So nitaweka ndani ya div, then nitaichukua hii kwa ajili ya kureuse. Nitachukua hapa, hapa itakuwa nini? Pass nini? Password. So nasema then hapa nitamwambia enter password, then hapa input type inakuwa hapa password. So nikija huku nika refresh na kutana na hichi. So nataka ni target hii paragraph kwenye nini? Ni target nini? Ni target iko wapi? Ni target kwenye nini? Kwenye div nataka ni target nini? Paragraph. So ambapo anasema hivi, kwa mfano hapa sisi tunasema hivi. So nitakuja hapa nitasema labda hii div nitasema class, nitasema labda form nini? Form password. Then hapa na hii hapa naweza nikasema na target hii hapa, then nikasema class, si ndio hivyo, form nini? Form email. So tunafanyaje? So ambapo format ni kwenye combine operators tunaanza na jina la tag ambapo tunasema mimi nitatag paragraph then dot jina la nini la class, nitasema form nini, form nini, form nini, form email, maanake ni class form email, then nitasema labda sorry form email, then nitafuatiwa na nini ambayo nitasema color nataka iwe nini wa white. So I hope nikija huku nakutana na color imekuwa white, then nitakuja nitaitarget na hii hapa chini, nitaichukua hii ambapo nitaipaste tu, ambapo hapa itakuwa form nini password. So hapa itakuwa form password. Then nikija huku nakutana na hichi hapa kitu kimekaa poa kabisa. So that's all. Then baada ya hapo, so ndo namna ya kutarget nini, ambapo nasema targeting specific an element to the class au ID. So kwenye upande wa hii hapa, mfano naweza kusema mfano tukaja tukaichukua hii hapa, sorry, tukaichukua hii hapa, tukaichukua hii hapa, then tukaichukua hapa, tukaichukua hii, manake kwa ajili ya demonstration purpose. Hii mfano yote nitaiweka GitHub, so Usahau kuangalia hapo kwenye description ya project. Then baada ya hapo tunashuka chini. So ku target ID ni the same way. So kwenye ID naweza nikasema hapa, nikasema kwenye hapa, tukasema tukatarget, tukatengeneza input type ya nini? Ya submit, input type ya submit, ambayo tukasema login. So tukija huku ka refresh login na kuwa hivi. So nataka login button ya login tuitarget hapo, then nitasema login, nasema ID, ambapo ID tutasema sorry, tutasema login, then I don't know kama itawezekana, sikumbuki vizuri. So nita hapa na target input tag, ambapo then nitasema nini? ID ya login. So kwenye login nitasema labda kwenye button hapa nasema color, nataka background color, si ndio hivyo? Background color iwe labda tuseme tutaichukua labda, sorry, so nitasema labda nataka nichukue hii hapa background ni background color hivi. So niangalie kama, so yeah, ndio inakuja na inatokea hivi, ambapo then kwenye input log tunasema color iwe nini? White. I don't know kama, sorry, kama ita color. So tunakutana na kitu hichi hapa. So tunakuwa tumefanyaje? Tumefanikiwa tu kutumia nini? Kutumia hizi, kutumia combine selectors. Then anasema hivi targeting multiple classes. So tunaweza tuka target nini? Multiple classes. Anasema you can target an element with specific class using the class name. So kunaweza kukawa kuna element nyingi ambazo zina same class name, ambapo tunafuata format hii hapa kwamba zote tunatumia dot kwa class husika. Anasema hivi combining classes and IDs. Then so tunaweza tukacombine pia classes pamoja na ID. Usahau kwamba class tunatumia dot, ID tunatumia hash. Then kuna kitu kingine anasema hivi kwamba grouping selectors. You can combine selectors to apply the same declaration to multiple selectors. So naweza nikasema labda na target hii hapa pamoja na hii, labda hii hapa ina ID ya email, then hii ina password ya nini? Ya email. So uta combine tu the same way. So utaandika kama ni ID tunasema kwamba kama ni ID tunasema labda ni hash, sorry, hash email, na kama ni password tunasema dot email. So unakuwa umemaliza. Then baada hapo follow the document tree. Hii hapa ni anarudia tu mfano ile ile, anasema hii hapa anarudia kitu kile kile. So kuna kitu kinaitwa nini? Kinaitwa cascade. So anasema cascade is the fundamental concept of CSS. After all, it is in the name itself. The first C of CSS inamaanisha cascading style sheet. What does it mean? The cascade is the process or algorithm that determines the property applied to each element on the page. So it does so taking nini consideration. So kunakuwa kuna specificity, kuna importance, kuna inheritance na hiyo. So orders pia matters. So tutakuja tutapitia vizuri specificity zinafanyaje kazi, kucalculate pia kitu kama hicho. Then baada ya hapo make selectors tumefanikiwa kupitia selectors. So ndio jinsi ambavyo selectors zinafanya kazi. Inheritance maana kwa mfano ukifungua hapa, ukifungua navigation tab hii hapa, tunakutana na nini? Tunakutana na baadhi ya element ambazo zenyewe zipogo tu, zipogo sizioni. Kwa mfano hizi hapa zimekuwa inherited tu, ambazo ni predefined kwenye project nini, kwenye project nini, project zetu. So that's all. So hapa anaelezea baadhi ya properties ambazo zime inherit, so zipo nyingi hizi hapa zote. Then background, forcing to inherit, import, tutakuja tutasoma, nesting tutasoma, using hii hapo tutasoma pia the same time dot. So tutasoma pia hover, labda nime hover hivi kwenye button hapa, Ina kitokee nini. Then baada ya media queries, jinsi ya ku resize kwenye button tofauti tofauti. Maana naona hapa anaelezea concept ambazo hata nikielekeza kwa saizi inakuwa ni italeta ukakasi kidogo. Then basic practices, pseudo selector. So tutaendelea kwenye part 2 ambapo tutaendelea na hizi pseudo classes. Asante.